Vya wahudumu wa afya nchini vimejitokeza kukashifu vikali kujeruhiwa kwa katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah hapo jana wakati wa maandamano ya madaktari wa muda. Wakili wa Davji Atellah, Otiende Amollo, sasa anasema Atellah ataelekea mahakamani kuishtaki serikali na Inspekta Jenerali wa polisi kwa unyama aliotendewa. Mevin Getembe anatueleza mengi na taarifa hiyo.
Evans Kangangi, afisa wa polisi ambaye pia ni mshukiwa mkuu, anadaiwa kumshambulia na kumjeruhi Daktari Davji Atellah, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU hapo jana wakati wa maandamano ya hudumu wa afya kuu. Kwa mujibu wa wakili wa chama hicho Kangangi, Inspekta Jenerali na idara mbalimbali za kiserikali husika zitapelekwa kotini na kukabiliwa na shtaka la jaribio la kuua.
Who did this action is known and can be identified by my client, Dr. Davji. Also to point out that he intimates to me that a threat was made to his life prior to the incident, that the person threatened him verbally. So it is something that he premeditated, had the intention, and actually went through with the action of shooting at him with a tear gas canister.
Kwa mujibu wa Otiende Amollo, wakili wa mwathiriwa, Atellah anaendelea kuuguza majeraha kwenye hospitali moja hapa jijini Nairobi. Aidha, Amollo anadai Atellah alipokea vitisho vikimwarifu kutoandaa na kujihusisha kwenye maandamano hayo.
In his skull, he suffered internal bleeding and several other injuries. He has had to be stitched on his head at least 12 stitches. It is fortunate that he appears stable and we were able to talk to him briefly.
Haya yakijiri, vyama mbalimbali vya hudumu wa afya vimejitokeza na kukashifu vikali tukio hilo, wakitaka afisa husika kuchukuliwa hatua kali za kisheria, huku mwenyekiti wa KMPDU Abi Mwanchi akimtaka Evans Kangangi ambaye ni mshukiwa mkuu kujiuzulu.
We hereby demand that that person, Mr. Evans Kangangi, resigns or action is taken against him now.
Evans Kangangi, mshukiwa anayekabiliwa na mashtaka ya kumjeruhi katibu wa chama cha uguzi nchini KMPDU Haji Atellah, pamoja na Inspekta Jenerali na idara zingine za polisi watapelekwa kotini na kushtakiwa kwa mashtaka ya kujaribu mauaji. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Tukisalia kwa